Umoja wa Wenza wa Viongozi New Millennium Women Group wameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ilivyokabiliana na mafuriko yaliyosababisha maporomoko ya tope kutoka mlima Hanang mkoani Manyara. Akizungumza na waathirika katika kambi iliyopo shule ya sekondari Kati shuleni Hanang mkoani Manyara, kwa mlezi wa umoja huo ambaye ni mke wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mama Mary Majaliwa, amesema kitendo cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuacha majukumu yake tena akiwa nje ya nchi na kurejea kwenda kuwapa pole waathirika ni kitendo cha upendo mkubwa aliyouona kwa Watanzania.
Kwa umoja wetu, kama mlivyosikia, sisi tuna kikundi chetu kinaitwa Ladies of New Millennium Group, kikundi cha wake wa viongozi ambao tulikuwa tumeguswa sana na matatizo yaliyowakuta. Tuliona jinsi hali ilivyokuwa, janga lile kubwa la maporomoko ya udongo yalivyokuwa yanaharibu mazingira, lakini yanapoteza maisha ya watu, na tuna taarifa hapa kuna watu wamepoteza maisha. Tunawapa pole wale ambao wamepoteza ndugu, lakini marehemu tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee roho zao mahali pema peponi. Tumekuja hapa kutoa pole, lakini tumekuja pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa majuma mawili matatu yaliyopita naye alikuja hapa kwa ajili ya kuwapa pole. Tena alikuwa nje ya nchi kikazi, lakini alipopata taarifa ya janga hili aliona si vyema kuendelea kule, akaamua kukatisha safari yake, majukumu yake, akaja huku Hanang kwa ajili ya kuwasalimia, kuwapa pole. Lakini tunamshukuru kwa namna alivyoweza kukabiliana na yale majanga yalikuwa yametokea na kuweza kuhakikisha kwamba waathirika wote wanapata huduma kama kawaida, kwa maana serikali yote alikuwa ameishusha huko. Kwa hiyo waathirika walikuwa wanapata huduma kama kawaida, lakini kuhakikisha pia watu ambao walikuwa wamepoteza makazi kuwapa angalau imani, kuna jambo ambalo atalifanya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watapata makazi. Lakini pia tunashukuru kuona kwamba sasa hivi Hanang imetulia na shughuli zingine zinaendelea kidogo kidogo, inaendelea kuimarika. Tumepita huko kwenye site kulikotokea madhara, tumeona hali ilivyokuwa, nyumba zimeharibika, lakini sehemu nyingine unaambiwa kulikuwa kuna watu hapa wamepotea kulingana na hilo janga, lakini kuna nyumba zimebomoka. Tumeona hali haikuwa nzuri. Kwa hiyo sisi tumekuja pia kuwaona, lakini kutoa msaada kwa chochote tulichojaliwa nacho.
Tuombe Mungu aendelee kutupigania ili tutoke kwenye hili janga. Na tulikuwa tunafikiria kwamba itakuwa vizuri kama kuna watu wengine ambao wanaweza akasaidia, tungefurahi sana, na maana vitu ni vingi sana vinavyohitajika kwa sasa hivi, hasa kwa upande wa watoto kwenda shule, wazazi nao wapate faraja. Na tunashukuru serikali kadri ilivyojitahidi. Serikali imejitahidi sana kufanya hayo yote waliofanya. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Kwa sasa hivi tunaona hali ni nzuri.
Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Katika kipindi hiki kigumu ambacho kimepita, mnaona pia kumekuwa na ukimya na utulivu. Ni kwa sababu wananchi wameamini serikali yao na kazi kubwa ambayo serikali imefanya katika muda mfupi. Tumeweza kuufungua huu mji, barabara zinapitika sasa kwa asilimia kubwa. Kazi ambazo zimebakia ni kusafisha na kutoa matope mazito ambayo yako ndani ya nyumba za wananchi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Semfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.